Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunakutana hapa na leo nipo na exclusive interview na dokta ambaye ni mjuzi wa mambo mengi sana, visababishi bwana, kama una matatizo haya basi kama ukiendekeza vitu hivi unaweza ukaja kupata matatizo haya, ambaye ni mtu mwenye ujuzi mkubwa sana kuhusiana na afya ya kibinadamu pia na baadhi ya matatizo au jinsi gani uweze kuepuka hayo matatizo. Sasa tupo naye hapa, ataweza kujitambulisha na tutaweza kupiga story moja mbili tatu. Na imani kwenye mitandao ushakutana naye bwana, wale wanaoendekeza bia wanashamilisha kupata homoni za kike. Na imani ushakutana naye clip mitandaoni. Sasa tupo naye Dokta. Dokta, heshima yako.
Asante sana bosi.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Okay, kwa mara ya kwanza mtazamaji ambaye anakutazama akujue kwa majina yako kamili, unaitwa nani na dokta hasa wewe ni dokta wa maradhi gani hasa?
Asante sana. Mimi ni Dr. Grace Babishomba.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa sayansi asilia. Sisi tunadili zaidi na kutibu magonjwa bila kutumia dawa. Kwa sababu kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza katibika kwa kuacha tu kufanya mambo fulani, lakini pia kwa kufanya mambo fulani. Au kwa kunywa maji kiasi fulani na kutokunywa maji wakati fulani. Au kula vyakula fulani kwa muda fulani. Sasa kwa namna hiyo, ugonjwa wote ule ambao mtu anao anaweza akapona tu kwa kufuata utaratibu huu.
Umesema ni daktari wa kutibu magonjwa bila kutumia dawa, si ndio? Labda kwa nini imekuwa hii bila kutumia dawa? Kuna athari labda za dawa ambazo tunazokuwa tunatumia tunapopata magonjwa mpaka ukamua sasa inabidi tuje na haya mambo ya kuto kutumia dawa, tufanye vitu fulani kupunguza hivi na hivi na hivi, dokta?
Sababu ni kubwa ni kwamba kila ugonjwa ambao mtu anao amejitakia mwenyewe. Ndio maana ili watu waweze kuishi bila magonjwa kabisa, inabidi wale watu ambao wanakuwa wanaumwa mara kwa mara, wale watu wawe wanakamatwa afu wanahojiwa. Kwa nini wanaumwa mara kwa mara? Kwa sababu kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako. Yaani mtu kuumwa ni unaamua mwenyewe. Unaweza kuamua mwenyewe uumwe au usiumwe. Kwa hiyo watu ambao wanaumwa, kwanza wanaturudisha nyuma. Serikali kununua madawa kwa sababu kila ugonjwa ambao mtu anao amejisababishia mwenyewe. Kwa sababu kwa nini mtu anaugua au kwa nini mtu anapata ugonjwa? Kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula, ambavyo ukila unapata ugonjwa. Lakini pia kuna vyakula ambavyo unatakiwa ule, usipovila unapata ugonjwa. Kwa hiyo usipofuata utaratibu ndio haya magonjwa yanatokea. Ndio maana tunasema kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ulikuwa uyafanyi, ukianza kuyafanya ambayo yalisababisha ule ugonjwa, ugonjwa wenyewe unaondoka. Au kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya, ukiacha kuyafanya, ule ugonjwa wenyewe unaondoka bila kuhitaji dawa au kidonge au sindano.
Moja ya clip ambayo nilikutana nao mitandaoni dokta, ambayo ulikuwa ukisema kwamba hawa ambao wanaendekeza kunywa bia sana kwa upande wa wanaume wanachangia kuongeza homoni za kike kwenye mwili kwa mwanaume. Hii ilinishtuza kidogo, hata watu pia waliweza kuchanganyikiwa kidogo. Hii dokta, kwa ufafanuzi zaidi imekaaje kwa mwanaume ambapo unapokuwa anakunywa sana au natumia ni mtumizi wa bia, homoni za kike zinaweza zikaongezeka mwilini mwangu? Hii ikoje hii dokta?
Sawa sawa, ni kwamba wanaume ambao wanakuwa wanakunywa sana bia, bia inatengenezwa kwa shairi. Kati ya sifa za hii shairi ni kuongeza kiwango cha level cha homoni hizi za kike. Sasa mwanaume akiwa anakunywa sana bia ndio inampelekea sasa kupata kiwango kikubwa, kuwa na kiwango kikubwa ndani ya mwili wake cha hizi homoni ambazo ni homoni za kike. Kama tunasema wanaume kunywa bia au vitu vya viwandani viwandani hivi pombe na kadhalika sio salama kwa afya ya binadamu. Sio salama kabisa kwa sababu wanaume wote ambao wanakunywa pombe wana upungufu wa nguvu za kiume. Wanaume wote wanakunywa pombe wana upungufu wa nguvu za kiume. Wale ambao wanakunywa pombe halafu hawana shida hii, tuwape muda tu. Yaani mwanaume ambaye anakunywa pombe halafu hana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tumpe muda. Ni muda si mrefu naye ataanza kulia hilo tatizo.
Pombe ukiwa unamaanisha pombe za aina gani labda dokta, kwa kuelewa zaidi?
Sawa. Sasa upande wa homoni hapo nimeongelea bia. Lakini hizi pombe nyingine zilizobakia, hizi zina madhara kwa upande mwingine. Kwa mfano zinaongeza kiwango cha ulevi ndani ya damu. Ambapo ukiwa na kiwango kikubwa cha ulevi ndani ya damu, unakuwa unausumbua mwili kuanza kubalance ile alcohol kuiondoa ndani ya damu. Sasa ambayo hii hali hii mara nyingi sana itakusababisha upate matatizo haya. Kwa hiyo ndio tunasema watu ambao wanakunywa pombe wapo katika hatari ya kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kama hana hiyo shida, tumpe muda. Baada ya muda si mrefu naye ataanza kulia hili tatizo.
Unamtambuaje huyu mwanaume ana homoni za kike?
Unajua kinachotofautisha kati ya mwanaume na mwanamke ni vichocheo. Sasa kwa sababu mwanamke ana estrogen sawa, ambayo hii ndio inafanya awe kama alivyo. Lakini mwanaume ana testosterone ambayo inasababisha na mwanaume awe kama alivyo. Sasa kila mtu anatakiwa abaki upande wake. Sasa mwanaume akiwa na kiwango kikubwa cha homoni ya kike, atakuwa na viashiria vya kike.
Mfano?
Nitoe labda mfano, wanaume ambao wanakula sana kuku wa kisasa hawa au broiler, au ambao wanakula haya mayai.
Ya hawa kuku wa kisasa au broiler, wanaume hawa wapo kwenye hatari ya kuota maziwa.
Dokta, sijakuelewa umesema?
Wanaume ambao wanakula kuku wa kisasa wa broiler au ambao wanakula mayai ya kisasa hawa wapo kwenye hatari ya kuota maziwa. Kwa sababu haya mayai, hawa kuku wanakuwa wanakuzwa kwa homoni ambazo hizi ni homoni za ukuaji. Sawa? Sasa ukiwa unakula sana hawa wanyama, na maana zile homoni sasa za ukuaji zinakuwa nyingi ndani ya mwili wako. Zikiwa nyingi ndani ya mwili wako zinaenda kuvuruga utaratibu wa homoni zako za mwili za kawaida. Kwa hiyo hizi homoni za ukuaji zinakuwa nyingi ndani ya mwili wako. Zikiwa nyingi hizi homoni zinasababisha sasa ndio unaanza kuwa na mabadiliko. Kwa mfano wanaume anaanza kuwa na maziwa makubwa. Kwa sababu kuna kijana ambaye nimemfanyia utafiti, yule kijana maziwa kwa anatoka kabisa yani. Kijana wa kiume lakini maziwa yanatoka kabisa sababu ya kula haya mayai ya kisasa.
Sawa, na kama mtu anakuwa amepata matatizo hayo, anakuwa anashauriwa afanye kitu gani ili aweze kuondokana? Huenda labda alikuwa hana hiyo elimu, akawa anaendekeza kula mayai mpaka maziwa kumtoka. Anaweza akafanya kitu gani ili kwake akaweza kupata tiba?
Jambo la kwanza lazima ili uondoe shida, lazima kwanza ujue chanzo. Sasa ukishakijua chanzo cha hiyo shida unakiepuka, cha kwanza. Jambo la pili ambalo mtu huyu anatakiwa afanye, huyu mtu anatakiwa ale matunda kuanzia asubuhi hadi mchana, ale matunda peke yake. Lakini ile kuanzia mchana hadi usiku ale mboga za majani. Kwa sababu hizi mboga zinasaidia kurekebisha kiwango cha hisia za mwanaume zirudi kuwa sawa. Sawa, lakini pia zinasaidia kuweka hisia ziwe sawa. Baada zinaweka sawa vichocheo vya mwili viwe sawa, yani vilingane, kwa sababu hizi homoni, kwa mfano mtu akiwa na homoni za kisukari zimeshuka, apata ugonjwa wa kisukari. Yaani ni hivi vichocheo vinatakiwa viwe balance. Sawa, yani viwe katika uwiano sawa. Sasa akila hivi vitu vitasaidia kuweka homoni zake ziwe sawa. Kwa mfano wanaume sasa hivi wanalia na ugumba. Sababu kubwa ni hizi hapa. Wanaume wanashindwa kutungisha mimba kwa sababu wanakuwa na homoni, kwa sababu mbegu zao zinakuwa dhaifu. Kwa sababu mwanaume ili aweze kutungisha mimba anatakiwa atoe mbegu zisizopungua milioni 20. Yaani mwanaume aweze kutungisha mimba, anatakiwa atoe mbegu zisizopungua milioni 20. Sasa kuna mwanaume anatoa mbegu milioni 3, milioni 7, milioni 9, hawezi kutungisha mimba kabisa. Sasa kwenye hizo milioni 20 ambazo mwanaume anatakiwa atoe, haziwezekani zote zikawa nzima. Sasa unakuta labda mwanaume atoe mbegu milioni 20 angalau, tutasema angalau milioni 12 ziwe nzima. Mtu ambaye akitoa mbegu milioni 20, alafu chini ya mbegu milioni 20, tunasema angalau mbegu milioni 12 ziwe ni nzima, kwa sababu haiwezekani zote zikawa ni nzima. Sasa mwingine anaweza akatoa mbegu milioni 18, alafu kwenye 18 unakuta labda mbegu ambazo ni nzima milioni 10. Huyu mtu anakuwa kwenye changamoto ya kushindwa kutungisha mimba.
Okay, sawa. Dokta, tatizo kubwa ambalo vijana wengi wanateseka nalo, ambapo madaktari ambao wanatoa dawa za nguvu za kiume siku hizi wanapiga pesa sana. Tatizo kubwa ambalo watu wanalalamika ni la kuwahi kufika kileleni. Kuna njia gani ambazo mtu anaweza akafanya kama mwanaume ili kuweza kufika kileleni pale akachukua muda kidogo, tofauti na ilivyokuwa sasa hivi? Watu wanasema labda mambo ya vyakula vya kienyeji vinafanyisha mtu hata ile katika tendo unakuwa uko nje kidogo na inavyotakiwa labda.
Sawa sawa. Cha kwanza, unajua ili uondoe shida lazima kwanza uondoe chanzo chake. Sasa kuna baadhi watu wengi sana wa Dar es Salaam wanapenda kunywa vitu vya baridi. Lakini kwa mfano, kunywa maji ya baridi inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Yaani maji ya baridi kunywa inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Sio kunywa tu, hata kuoga. Kuoga maji ya baridi muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kuoga maji ya moto muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa pia inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Mwili kawaida waga una joto lake, ambao mwili waga upendi joto lake lipandishwe na kitu kutoka nje ya mwili. Unafikiri kwa nini mtu anatoa jasho? Unapotoa jasho ni kwamba ndani ya mwili wako kuna joto. Sasa mwili unalipunguza lile joto kwa kutoka jasho. Sawa, unapotoka jasho hapo ni mwili unapunguza nini? Joto ndani ya mwili. Sasa mwili huwaga hutaki joto lake lipande au lishushwe na kitu kutoka nje. Kitokeo umeingiza kitu cha baridi ndani ya mwili, kinasababisha joto la mwili linashuka. Sasa mwili hautaki hivyo. Mwili unaanza kushughulika kukipasha kile kitu ili kiwe cha moto sawa sawa na level ya mwili. Sasa kama umekunywa kitu cha baridi afu kaenda kushiriki tendo la ndoa, utasababisha mwili wako utakuwa uko busy kurekebisha lile joto la kile kitu ambacho umekula au umekunywa. Kwa hiyo mwili wako utakuwa haupo katika hali baada ya kushiriki tendo la ndoa, baada ya akili yako na ubongo wako mzima na mwili wako kuwekeza katika tendo la ndoa, mwili wako unakuwa uko busy kurekebisha kile kiwango cha joto ambalo wewe umelishusha au umelipandisha. Sawa? Sasa hapa ni kwa vinywaji vyote, iwe pombe iwe nini, vitu vyote vya baridi vinasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Na hapo hapo dokta, kuongeza umesema na kuoga maji baada ya kutoka kwenye tendo la ndoa inapunguza nguvu za kiume. Ni muda gani ambao unafaa labda mtu kwenda kuoga?
Sawa sawa. Sasa unaposhiriki tendo la ndoa kwa mara moja tu, Yaani ile mara moja tu. Ni sasa umekimbia umbali wa kilomita 7. Unaposhiriki tendo la ndoa kwa mara moja. Sasa umekimbia umbali wa kilomita 7. Sasa mwili wako unakuwa na joto kubwa, unakuwa umepandisha joto. Sasa mwili ukipandisha joto, waga mwili unapooga maji unapomaliza, kwa mfano mwili wako umemaliza tendo la ndoa afu ukaenda kuoga pale pale, mwili wako unakuwa una joto. Sasa ukienda kuoga maji, maana ile joto utalishusha kwa kasi. Sasa mwili wako hautaki hivyo. Yaani kwamba mwili wako umepandisha joto, wewe ukienda kuoga yale maji, ukienda kuoga, yaani kwa mfano umeshiriki tendo la ndoa afu umeenda kuoga. Joto la mwili pale linakuwa liko juu. Ukimaliza pale pale kwenda kuoga, sasa ile joto la mwili unalishusha kwa kasi. Sasa hili jambo sio salama kwa afya yako. Inaweza kuletea matatizo. Ndio maana tunasema angalau dakika 10 baada ya kushiriki tendo la ndoa ndio muda ambao unatakiwa ukaoge. Naam.
Sawa, na
Kuna swali uliniuliza kuhusu vitu ambavyo vina mtu afanye nini ili asiweze kufika kileleni mapema.
Maana vijana tunakuwa tuna triki nyingi sana, tunadanganyana, mara sijui kunywa panado, mara sijui kunywa energy, sijui changanya na vitu gani. Unachukua muda kidogo, kuna mpaka dawa zake special. Hili jambo likoje dokta, ambao kusaidia?
Sawa sawa. Jambo la kwanza kwa wale ambao wapo kwenye ndoa, njia ya bora na njia sahihi ya kutibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni kushiriki hiyo tendo mara kwa mara. Hiyo ndio tiba bora ambayo inafanya kazi kuliko tiba zingine zote. Kwa sababu kanuni ya maisha jinsi ilivyo, kadiri unavyofanya kitu mara nyingi, hivyo ndivyo kuwa mzoefu katika hicho kitu. Kwa hiyo kama ukiwa unafanya mara nyingi katika jambo lolote lile, kadri hata kwenye kazi yako ya uandishi wa habari, sasa hivi ulivyo haukuwa hivi tangu ulipoanza. Ulikuwa na madhaifu mengi sana, lakini kwa kweli umefanya muda mrefu mara nyingi sana, sasa hivi ndio maana umebobea. Kwa hiyo hata kwenye hili tendo unapofanya mara nyingi sana, unakuwa mzoefu katika hilo jambo, na hii itakusaidia sasa uweze kwanza itakusaidia kujiamini, lakini pia ile hofu na wasiwasi utaondoka. Hii itakuwezesha sasa uweze kushiriki kwa muda mrefu. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, ili mwanaume aweze kufika kileleni, kuna sehemu katika mwili wa mwanaume lazima iguswe. Bila kuigusa hiyo sehemu huwezi kufika kileleni hata siku moja.
Tuongee nao wale.
Sasa ili uweze kufika kileleni, kuna sehemu ambayo lazima uiguse. Usipoigusa hiyo sehemu, hata lisali moja huwezi kumaliza kabisa. Sasa nini mtu atakiwa afanye huyu?
Kwa mwanaume hapo unamaanisha inabidi aguswe hiyo sehemu.
Kwa mwanaume. Yaani akigusa hiyo sehemu, hiyo sehemu anaigusaje? Pale anapokuwa anakaza mwili.
Okay.
Yaani akiwa anashiriki tendo la ndoa, akajisikia kama vile anataka kufika, anapokaza mwili wake, ndio waga anaenda kuigusa ile sehemu, ndio maana na mbegu zinatoka. Sasa ili mwanaume aweze kwenda muda mrefu bila kupata shida yoyote yule, anapokaribia kufika kileleni, atoke apumzike kwanza kama sekunde 40, alafu atanue miguu. Yaani atanue miguu hivi. Sawa? Hawezi kufika kileleni hata mara moja.
Yaani unamaanisha pale pale kwenye tendo pale.
Yaani siku anashiriki, anapojisikia anataka kumaliza sasa, atoe, alafu atanue miguu kidogo. Yaani atanue miguu kidogo kama sekunde 40 tu hivi, alafu aendelee. Hawezi kumaliza. Kia akijisikia tena anataka kumaliza afanye tena hilo zoezi. Yaani ataenda muda ambao anataka yeye.
Kwa hiyo mambo sijui ya kunywa nini, kunywa nini, unachelewa kufika, tuachane nayo yale.
Tumia hii njia kwa sababu haina madhara wala haina shida kabisa. Wewe umeenda unataka kufika, toa, pumzika kidogo, tanua miguu. Sawa, yaani miguu unaiachia, alafu pumzika kama sekunde tu 40, alafu endelea. Huwezi kumaliza.
Hapo naweza nikaendelea kwa kufanya hivyo kwa muda gani yani labda?
Hiyo sana inalingana na nguvu zako wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa mara moja kama nilivyosema, ni sasa umekimbia kilomita 7. Sasa wewe mjomba hapa nikwambia kimbia kilomita 2 huwezi. Sasa kilomita 7 huko ndio utaweza. Kwa sababu unakuwa kama nani, hivi nani kwa nani yule Mwijaku ambaye kwenye mashindano ya kukimbia alirudi na bodaboda.
Bold. Ndio.
Sasa wewe kama wenzako wanaweka mashindano ya kukimbia, wewe unakimbia kilomita 3 unachukua bodaboda. Sasa hili tendo ni kilomita 7. Kwa hiyo hata kama huwezi kukimbia kilomita 7, hata huku pia lazima utaishia njiani. Kwa sababu nini maana kufika kileleni? Maana ya kuwahi kufika kileleni, maana yake halisi ni kwamba wewe unamaliza mwendo kabla ya unayeshiriki naye hajamaliza. Kwa sababu kisayansi, kibiolojia, mwanamke anafika kileleni dakika ya 16 hadi dakika 25. Ndio muda ambao yeye mwanamke anafika kileleni. Sasa mjomba unaenda dakika 3.
Na kisayansi mwanaume anafika kileleni baada ya muda gani?
Sasa mwanaume anatakiwa awe katika uwiano sawa sawa na mwanamke. Yaani iko hivi, hatushauri watu wanaume waongeze maumbile. Kwa nini? Maumbile yalivyo ya yaani ukubwa wa maumbile ya mwanaume ni sawasawa na ukubwa wa maumbile ya mwanamke.
Sawa? Kwa hiyo mwanaume akiongeza maumbile, ina maana atakuwa anagusa sehemu ambazo hazitaki kugusika kwa mwanamke. Kwa hiyo itasababisha maumivu kwa mwanamke. Hata kwa mwanaume atakiwa acheze kwenye hizi dakika ambazo mke wake anacheza. Yaani kuanzia dakika 15 angalau nusu saa. Tuseme angalau nusu saa, dakika 30. Ni bora zaidi. Lakini ndio maana tunasema vitu vingine pia kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula sasa kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Ndio maana tunasema mwanaume usile maharage kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Yaani muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa usile maharage.
Ukila maharage inakuwaje dokta?
Kwa mfano ukila maharage sasa hivi utaanza kuhisi usingizi.